Ah, wewe sasa hivi unatoka nini? Hujalipa miezi 3 nyumba.
Sasa hii ndio naenda kazi.
Ai, unaenda kazi gani? Miezi 3 hujalipa nyumba bana.
Tulikuwa na ushuru.
Shughuli gani?
Si Raila alikufa?
Raila ni nani?
Raila si ni former prime minister wa Kenya?
Sasa Raila ni anakulipia nyumba?
Ni mkubwa wa Jaluo.
Hapana, miezi 3 hujalipa nyumba. Mimi nafunga nyumba yako.
Nataka kuongea na Mama Ida kama atanipea mchango nikuje nilipe.
Hakuna stori za Mama Ida hapa. Nikufunge nyumba miezi 3.
Wacha kuniharasi juu Raila amekufa bwana.
Ah, siwezi kuwa tunakuara mimi.
Hata bado nitapigia Orengo basi.
Ah, mpigie.
Wacha kuniharasi bwana.
Ulipe nyumba.
Nilipe nyumba aje na wachukue na ushuru.
Miezi 3, miezi 3.
Raila amekufa.
Unashinda ukinidanganya hapa kama mtoto.
Na kudanganya aje? Wajaluo walipagi nyumba, si tunaishi bure.
Ati Wajaluo walipiangi nyumba.
Eh, tunaishi bure.
Sasa miezi 3 hujalipa nyumba.
Hizi ni mawe na simiti ulikoroga hapo ukajenga ikapandisha ukapandisha ikaenda juu.
Sasa ukakuta jioni yako sasa.
Sasa unaangalia ni kabila gani inaishi hapa?
Hakuna kabila hapa.
Eh.
Eh, ulipe nyumba, usiniambie mambo ya baba.
Sasa waja ehe. Yes.
Baba alienda.
Wewe usiongee vibaya ya baba bwana.
Ah ah.
Usiongee vibaya.
Sasa tunaongea vibaya juu ya baba.
Punguza sauti, Wajaluo watasikia hapo watakupiga na mawe.
Wanipiga na mawe kwa nini?
Baba kuna siku ile kwa kaburi na wewe unaongea vibaya.
Sasa siongei vibaya.
Eh.
Ndugu yangu, utalipa nyumba ama tutoe vitu zako.
Eh. Nyumba nitalipa aje? Wacha niongee na Raila ndani ya kaburi kama atanifikia.
Sasa una Raila ako kwa kaburi, utamfikia aje?
Mzee alisema hivi akikuwa president Wajaluo hajakuwa, lakini wacha nikuelezee venye alisema.
Eh. Amekuwa president. Halafu eh.
Yeye akikuwa president Wajaluo wote wenye wako Kenya mzima, mahali yoyote mahali wanaishi wanakaa bure kwa hizo nyumba.
Hakuna kitu kama hiyo.
Alafu Wakikuyu wanapunguza bei ya nyumba.
Nyumba ndio ulijenga.
Mimi sijui mwenye alijenga nyumba.
Mwenye nyumba anataka pesa.
Nyumba inakuwa ya Wasapre.
Miezi 3. Hii ni ya 4.
Hizi tatu. Hey.
Unataka tutakosana ndugu yangu. Tutoe vitu zako.
Nafanya kazi ya mjengo, nafanya kazi ya mjengo.
Sasa mjengo, hiyo ni kazi yako.
Hey. Hey.
Usilete stori za baba hapa.
Na nalipa na PayPal.
PayPal.
Hey, PayPal bado haijatuma pesa bado. PayPal haijatuma pesa. Siku hizi silipi na Safaricom, nalipa na PayPal.
PayPal.
Eh.
Sawa basi.
Sasa unasema aje ki agent? Agent nyinyi hamnanga huruma na watu bwana.
Mimi sasa si mambo ya huruma.
Yaani wanaharasi mtamtoka matanga.
Miezi 3, miezi 3.
Miezi 3 ni nini?
Ulipata fare ya kwenda Bondo, lakini utaikulipa nyumba.
Nilichangiwa. Raila ni alikuwa icon bwana, lazima tuende bure. Raila alikuwa icon.
Icon.
Eh, Raila alikuwa enigma.
Ah, hakuna mambo ya icon hapa ndugu yangu. Ndugu yangu tusikosane.
Jacob.
Twende utoe vitu zako uhame.
Eh? Nitoe vitu zangu.
Eh.
Jaluo atoe vitu zake kwa nyumba.
Eh, lazima utoe vitu.
Jaluo. Ai kimewe hapa ndio maana tumefika na Wakikuyu.
Kwani Jaluo ni nini?
Tutoe vitu zetu kwa nyumba.
Vitu lazima utoe.
Nitoe vitu zangu kwa nyumba.
Tusikosane ndugu yangu.
Juu kwa ghorofa.
Ogorofa.
Nitoe TV yangu ya 90 inches. Nitoe.
90 inches. Si uende uuze basi ulipe nyumba.
Siwezi uza TV.
Huwezi uza TV.
Program bado inaendelea huko bwana. Siwezi uza TV. Tunaangalia bado babo.
Ndugu yangu tusikosane.
Da jana Wasapre walipeleka ng'ombe 9 niliona kwa TV. Unaniambia niuze TV nikulipe rent?
Ng'ombe sasa, ng'ombe ni zenyu hizo.
Eh.
Unasikia ndugu yangu?
Eh. Eh.
Unaona nikufungie utoe vitu zako uhame. Kama umeshindwa kulipa nyumba ndugu yangu.
Fanya hivi. Wacha niende kwa site. Wacha niende kwa site.
Kwa site kila siku unaniambia hivyo bana.
Niende niangalie pesa yangu. Kama PayPal italeta pesa, itatoa pesa.
PayPal haiwezi kulipa.
Yes, Jacob alitengeneza system. Siku hizi tunalipa na PayPal.
Hakuna stori za PayPal hapa ndugu yangu.
Oh, fanya hivi.
Tusikosane.
Shika hii simu. Ama wacha nipigie Orengo kwanza.
Orengo ni nani?
Orengo ni gavana wa Siaya. Wewe utaingia kwa shida.
Tutakosana.
Utaingia kwa shida wewe.
Tutakosana ndugu yangu.
Ama Professor Anyang' Nyong'o.
Usilete stori za Orengo hapa ama baba.
Ama nimwambie Gladys Wanga. Nimwambie Gladys Wanga.
Mwambie.
Nimwambie Gladys Wanga.
Mwambie, si mwambie.
Nimwambie wewe tuko na huzuni.
Mwambie. Usicheze na mimi, usicheze na kazi yangu.
Inafaa unipee rambirambi yako.
Usicheze na kazi yangu ndugu.
Nipee rambirambi kwanza nipeleke.
Rambi rambi za nini?
Rambirambi ya Mkufi.
Ya baba.
Eh, ya baba.
Uko na wazimu.
Niko na wasibu gani?
Eh, uko na wazimu ndugu yangu.
Nalia kura yangu 3 imeenda wewe.
Kura yako 3 imeenda.
Nilipigia Raila kura yangu 3 imeenda.
Ulipigia Raila, sikatai ulimpigia.
Imeenda kwa kaburi wewe, wacha unikucheza na mimi.
Unaona watu wanahama, hata utahama saa hii.
Nitahama mimi si sahi.
Eh, unahama leo.
Nitapita na wewe na mawe.
Leo unahama ndugu yangu, usidanganye, utahama.
Mimi sitahama. Mimi.
Twende utoe vitu zako kwa nyumba.
Wewe.
Eh.
Sirudi hapo. Hiyo ni aibu. Jaluo yesi ama kwa gorofa.
Utahama.
Jaluo mgani anahama kwa gorofa?
Lazima uhame, lazima uhame hapa kwa ghorofa.
Ama Wakiabu wanahama usiku usiku.
Unasema uko na 90 inches hapa ya TV.
Hiyo ni ya kuona naye Raila kwa TV.
Ukuje uuze hapa.
Wewe wacha mchezo bwana.
Raila amekufa.
Raila amekufa, atarudi.
Eh. Arudi wapi?
Atarudi.
Arudi wapi?
Anafaa kae miaka 300.
Miaka 3.
Miaka 300.
Mtu akishakufa amekufa ndugu yangu. Hata ukikufa tunakuzika.
Hapana. Tukikufa mnashika.
Na hakuna mahali ati Mjaluo ameamua akae kwa nyumba hapa peke yake.
Mimi nikikufa ni sawa. Eh, mimi nikikufa ni sawa.
Hapana.
Raila hafai kukufa. Raila ni mawe bwana, hawezi kufa.
Ashakufa. Alishakufa.
Hapana, amefake kifo yake hajakufa bado.
Ndugu yangu.
Wewe Raila, haiko hawezi kufa.
Enda utafute Raila sasa.
Wacha tuwe kufufue yeye arudi wai. Wewe wacha kucheza na sisi.
Si umetoka Bondo, Bondo kumfufua.
Naenda hata
Mbona uko mfufua kwa kwenda?
Aje fanya hivi, watu wa deni wako wengi, ingia hapo ndani waangalie kama wamenini.
Ah ah.
Wacha fanya hivi, wacha angalia hawa watu, wacha nikojoe narudi na angalia hawa watu kidogo, mimi nakojoa.
Hivyo ndio unashinda ukisema.
Wewe huyu mtu ni mjinga.